Ni mmoja ya wakurugenzi wa Two Brothers.
Wa
Rafiki, sisi tumekuwa ndugu.
Kwa hiyo maana yako ni kwamba nyinyi ni marafiki.
Marafiki ambao tumekuta wazazi wetu ni marafiki pia.
Mimi kwanza hongera, unafanya vizuri.
Asante sana.
Yes. Kupewa balozi mkubwa namna hii, vijana wamewekeza na wamekuamini kuwa balozi wao. Una nini cha kuzungumza?
Kwanza nina haki ya kupata ubalozi hapa Two Brothers Nyamongo kwa sababu ukiangalia vizuri kwenye media zangu nimekuwa ni mtu ambaye ninasogeza karibu ulimwengu Tanzania nzima kuitambua Nyamongo kwa ukubwa ambao inayo. Nyamongo kwanza ni kijiji katikati ya mji. Tukisema kijiji katikati ya mji tunamaanisha maendeleo na ukubwa wa Nyamongo. Ukiwa nje ya Nyamongo huwezi kuitambua Nyamongo, lakini ukifika basi unatambua kwamba Nyamongo ni dude kubwa sana. Kwanza nashukuru, siwezi kusema ni mimi, ni Mungu amesaidia mpaka mimi napata ubalozi hapa, lakini pia ni kwa kazi kubwa ambayo mimi naifanya hapa Nyamongo. Ni kwanza utambue kwamba Nyamongo ndo imenitoa, niseme tu hivyo, kwa sababu ndo ukiangalia vizuri kwenye media zangu nimekuwa nikiposti sana matukio makubwa, wingi wa fedha, ukarimu wa watu walionao, na uwekezaji mkubwa ambao upo Nyamongo. Natamani watu wa Nyamongo waje waione Nyamongo ilivyo kubwa. Niwashukuru wakurugenzi, wameona kazi yangu nzuri ambayo nafanya mimi huko mitandaoni, ndio maana wamenipa ubalozi. Wewe mwenyewe unaona ukubwa wa hili jengo. Hili jengo sio kwamba linabeba vitu vingi, ni barber shop, sauna pamoja na spa na vitu vingine kama massage na kadhalika. Kwanza uwekezaji uliofanyika hapa, uwekezaji fulani hivi wa ngumi, umezingatia vigezo na masharti. Kuna reception umeiona ilivyo nzuri.
Umetuambia bilioni 7 kweli ndio fora.
Ah, hili jengo zaidi ya bilioni 7, zaidi ya bilioni 10 ukiangalia vizuri, kwa sababu hapo chini kuna mitambo imewekwa kwa ajili ya kusense. Ulinzi unaona hapo nje ni mkubwa sana. Lakini naambia watu bei ziko hivi, chama lao zimekupa chama lao. Hii issue Imetengenezwa kwa ajili ya watu wa Nyamongo na Watanzania wote.
Affordable bei.
Na uzuri ambacho nimefurahi zaidi ni kwamba wawekezaji hawajatoka nje, wametoka hapa hapa Nyamongo na ni wazawa, watoto hapa hapa. Ndio jua Nyamongo ni kubwa Haitegemei wawekezaji kutoka nje.
Kabisa.
Hata watoto wa Nyamongo wanaweza kufanya jambo kama hili. Na wewe umeona hili, lakini huko Mwanza unaiona Mwanza na ukubwa wake, watu wa Nyamongo wanafanya maendeleo kubwa. Huwezi amini.
Usiniambie.
Mimi nakwambia.
Po.
Wawekezaji wa Nyamongo wanafanya Dar es Salaam inaonekana vile hadi Mwanza, kanda ziwa nzima. Ukitaja tu Nyamongo, mtu anashtuka anajua Nyamongo. Kuna matajiri huwezi amini mdogo wangu, na ni watoto wadogo, hawapendi sifa. Sasa mimi ndo nimewachukua nimewaweka hapa bila kibo. Ni kweli na waloga.
We.
Uliza na walogaji.
Eh, una walogaji.
Kazi nzuri.
Eh, au
Wanaiona. Unajua Nyamongo bana, hii ilikuwa imefichwa. Ilikuwa imekosa muongeleaji. Watu wa Nyamongo hawapendi maneno mengi sana. Wote ni kwanza wa Nyamongo unajua hata bodaboda na vimba. Ndio shida ya Nyamongo hiyo. Maana wana hela. Sasa mimi nilivyoingia kukuta hili chimbo hili nikawaloga. Kwa roho kazi nzuri. Wanapenda kazi nzuri sana. Hawapendi mambo ya hivi hivi. Ukitaka kujua nimeloga vizuri, muulize Kibo atakwambia huyo ni MC mkubwa kule Nyamongo. Kuna photographer kule Nyamongo, muulize Mkuria Boy atakwambia bro. Ninachomaanisha mimi nimewaroga kweli kwa kazi nzuri zaidi.
Tutazungumza. Mimi ni kushukuru sana, tuzungumze kwa sababu bado hafla inaendelea, tunaweza kupiga stories zetu. Mimi nikushukuru sana na unafanya kitu kizuri.
Asante sana. Lakini pia video gani?
Dina TV.
Dina TV na Tarime TV.